Yes. Werigani mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media. Mimi naitwa Uncle 5. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na kubwa kuliko tunaangazia yale yote yanahusiana na habari za kimichezo. Sasa taarifa kubwa ambayo inazidi kuendelea kwenye mitandao mikubwa ya kijamii ni pamoja na klabu ya soka ya Simba Sport Club mara baada ya kufanikiwa kuweza kufuzu hatua ya makundi barani Afrika. Unaambiwa kwamba hatimaye klabu hiyo ya Simba Sport Club matumaini yake ya kuweza kufanya vizuri katika michuano mikubwa barani Afrika tayari yameonekana kuanza kuwa meupe mara baada ya kikosi hicho kuendelea kuandika historia mara 10 wakishiriki michuano mikubwa barani Afrika kwa miaka ya hivi karibuni na kuweza kushindwa mara tatu. Sasa klabu hiyo ya Simba Sport Club ambayo inazidi kuongeza jitihada kubwa baada ya kusajili wachezaji kadha wa kadha ambao watahakikisha wanaipeleka kikosi chao vyema kwenye michuano hiyo mikubwa barani Afrika. Tayari unaambiwa kwamba Simba Sport Club pamoja na uongozi wao kupitia Mohamed Mo Dewji, rais wa heshima klabu hiyo, wamesema kwamba wataendelea kuhakikisha kwamba wanaendelea kufanya vizuri ndani ya kikosi chao. Leo majira kadhaa tumeshuhudia maelfu ya mashabiki wakiweza kuwapokea wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sport Club wakionyesha kuwa na furaha na kikosi chao ambacho kimeanza kuleta matumaini mapya kwa ajili ya kuendelea kufufua ndoto za wanasimba ambao wanatamani Simba ishinde kikombe ndani ya Afrika, ambapo wanaamini kombe la shirikisho barani Afrika litakuwa ni la Simba msimu huu wa mwaka 2024 2025. Tayari Simba imeshapata bahati ya kucheza na vigogo kadhaa barani Afrika na kuweza kuwagaragaza. Al Ahly waliweza kufungwa na Simba pamoja na Wydad Casablanca, Raja Casablanca pamoja na timu Al Hilal Omdurman ya kule nchini Sudani pamoja na vilabu mbalimbali ambavyo viko ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Klabu ya soka ya Simba Sport Club wakiwa ni wawakilishi wa pekee katika kombe la shirikisho Afrika Mashariki na Kati kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati, kwa upande wa kusini mwa jangwa la Sahara pia unaweza kusema kwamba wanaendelea kufanya vizuri kwa kuwakilisha nchi kadha wa kadha kwenye michuano hiyo mikubwa barani Afrika. Kwa upande mwingine, Dar es Salaam Young Africans ambao wote hawa wanatokea kule jijini Dar es Salaam mitaa Kariakoo, wote kwa pamoja wameendelea kuandika historia ya kipekee, historia ya kibabe mara baada ya wote kuanza kuweka conclusion zao vizuri, ambapo Dar es Salaam Young Africans wao walijikuta wakiwagalagaza Al Hilal kutokea kule nchini Sudani. Sasa unaambiwa kwamba Dar es Salaam Young Africans na wao wameanza kufufua matumaini ya kuweza kufuzu hatua ya robo finali endapo mchezo wao wa pili dhidi ya MC Alger wataweza kufunga au kuwafunga kushinda katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kikokotoo cha Dar es Salaam Young Africans kinazidi kuzaa matumaini mara baada ya wachezaji wake kuanza kuzaliwa upya. Stephane Aziz Ki ambaye alionekana kwa muda mrefu kupoteza matumaini ndani ya kikosi hicho, baadhi ya mashabiki wakianza kumlaumu, lakini kwa sasa wanaona kwamba Stephane Aziz Ki ndiye mwamba ndani ya kikosi hicho. Mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii yote tutayashuhudia kupitia 5 Media, nami nitazidi kuangazia yale yote ya kimichezo kuhusiana na klabu bingwa barani Afrika, ambapo vilabu vyetu vya Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans wakizidi kutuwakilisha. Goli la mama Dr. Samia Suluhu Hassan linaendelea kuwepo likiendelea kutoa motisha kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Endapo wakifanikiwa kushinda michezo yao, basi watafanikiwa kuweza kupata pesa ambazo zitatokana na goli la mama. Mambo yanazidi kuwa mengi na matamu kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania mara baada ya Simba Sport Club kuandika safari nyeupe, huku tukimsubiri Dar es Salaam Young Africans ambao na wao kwa matumaini makubwa tunaamini kwamba watasonga, na hivyo basi zile ndoto za Tanzania kuleta makombe mawili zinaweza zikafanikiwa. Mimi sina la ziada, nikidundadunda kutokea hapa visiwani Zanzibar. Naitwa Uncle 5 na hiki ni kituo chako bora kabisa cha 5 Media. Nenda hapo ulipoandika subscribe kisha bonyeza hiyo alama kengele ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Bye mpaka wakati mwingine, bye.